Alijitoa msalabani ili mimi na wewe tukombolewe. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuteswa kwake sisi twakombolewa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuteswa kwake sisi twakombolewa. Damu yake ya thamani imetukomboa, kwa damu yake ya thamani tumewekwa huru. Damu yake ya thamani imetukomboa, kwa damu yake ya thamani tumewekwa huru. Il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé.
Na huyo hapo ndo JACK IDI.
Pokea wageni, pokea wageni kama kisi mnajua. Kwa hiyo nyumba yangu leo imepokea wageni, na ndio maana mnaona tuna shine, tunafurahia na tunahisi hata na nyinyi vile vile mnaotuona, one day mjooni mtutembelee. Vile vile naitwa JACK IDI, mnanijua na naimba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ebane, mtazamaji wa Power TV wherever you are, tuko ndani ya nyumba siku ya leo. Tumetoka maeneo ya Linköping kufika mpaka maeneo ya Stockholm ambapo kuna kaa msanii mkongwe sana, msanii baba wa nyumba, yani mwanzilishi wa gospel hapa maeneo ya Sweden. Tuko naye siku ya leo. Kwenye mic hapa ni Uwezo Power, mtoto wa mama. Nyuma ya kamera niko na washikaji wangu wawili ambaye ni Olomwene pamoja na Bienve, hao ni makameraman wakubwa sana wa Power TV. Pia tumekuomba usikose kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates kali kali kutoka maeneo ya Sweden na Europe mzima bana. Tuko sambamba na nimefika kwa kaka yetu ambaye sitaongea jina lake, mwenyewe ataenda kujiongelea anaitwa nani na anaishi wapi zaidi sana, ana familia au hana familia, atatueleza. Msije mkasema oh bla bla bla. Tunakuomba usubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update kali kali. Basi twende tukamcheki kaka yetu ambaye ni msanii mkongwe kutoka maeneo ya Sweden. Mr. Power huyo. Kaka huyo.
Ya, mimi huyo.
Brother man.
Ya, nipo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umedamshi kaka.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Brother amedamshi bana. Yaani brother ameng'aa, yuko fiti kama unavyoona hata geto lake nini limewakawaka nini eh. Kaka, una miaka mingapi Sweden?
Ya, mimi nina miaka 5.
First of all, kabla tujaenda mbali, labda ungewaambia wadau unaitwa nani na umetokea wapi zaidi sana.
Ya, vile vile nashukuru kwanza kwa kwenu hapa na mmenikujia surprise ambayo nilikuwa sidhani, lakini kwa sababu vyote ni vya Mungu lazima tuwakaribishe na tuwapokee.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa JACK IDI na nimezaliwa Kongo, lakini niliishi sana Malawi na wengi wa Malawi wananijua. Na kuanza kuimba, nilianza kuimba bado niko mtoto mdogo sana, kwa sababu baba yangu alikuwa ananiambia kwamba nikisikia anaambia watu huyu mtoto alianza kuimba yuko mtoto mdogo sana, na nilikuwa nawaacha naenda kumlima huko naanza imba. Sasa napokuwa naimba watu wanasikia ile sauti wanakuja, nakuja kukuta nilikuwa mimi mwenyewe, lakini nimeshakuwa na watu wengi sana. Kumbe watu walikuwa wanavutiwa na kuimba kwangu, maanake ni kipaji ambacho nilikuwa nacho tangu mtotoni.
So ulianza kipaji ukiwa tangu mtoto mdogo. Kwa sasa unaweza ukasema inaweza ikawa kama miaka mingapi?
Kwa sasa kuanza kuimba ni miaka mingi. Ni miaka mingi kwa sababu nilianza kuimba bado mtoto mdogo, alafu nikakuwa na miaka 15 naanza imba makwaya. Mpaka sasa hivi naendelea hivi naanza imba nyimbo zangu na naandika, na nashukuru Mungu amenipa ile mwepesi wa kuandika nyimbo na ndio hizi ambazo niko naimba kipawa hicho, nashukuru sana kwa Mungu.
So JACK IDI, kama vile JACK IDI ni mtu wa aina gani? Ni friendly ama ni mtu tuseme ni mtu wa aina gani zaidi sana?
JACK IDI sio ni mtu ambao huwa hapendi fujo. Ni mtu ambao anapenda peace na watu wote. Na ni mtu ambao anapenda kuwa vizuri na watu. Kwa hiyo ndio gisi JACK IDI alivyo. Kwa hiyo napenda watu na anapenda marafiki. Ndio gisi JACK alivyo.
Kwa mtazamo wangu mimi nikikuangalia unaonekana mtu simple sana nini, labda Unaweza ukaambieje wadau ambao wanahitaji kuwa approach zaidi sana na wewe?
Ya mimi naweza sema kwamba unajua unapokuwa unaimba watu huwa wanakuogopa, wanadhani pengine wewe ni mkali au pengine unajisikia. No, hii ni kazi ya Mungu tunayoifanya. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweza kuwa wanahitaji kuwa karibu na mimi, nawakaribisha wakuje na tutakuwa karibu.
Wow. That is very great. Ndugu yangu Jack Idi amekaribisha kila mmoja ambaye anahitaji kuimba. Kwa hivyo usikose kuja kujiunga, ama kama una wimbo wako unataka uimbe pamoja na brother Jack Idi, njoo basi mfanye collab kwa pamoja, ili mambo yaende vizuri. Kaka Jack Idi, nikikuangalia suti yako baba, ni suti moja kali sana. Naona hii suti ni kama imetoka Dubai, wapi Ufaransa, mama Europe kule maeneo ya Denmark kama wapi hapo?
Ya mimi nashukuru Mungu kwa sababu kwa hii uwezo kidogo ambao amenipa, ni lazima nimshukuru Mungu. Kama jinsi unavyoona hizi koti huwa natumiza zinakuwaga zinatoka Italy na zinakujaga na nipo nazo, sijui kama siwezi hesabu, zipo nyingi tu. Kwa hiyo huwa napenda makoti kwa sababu kila mtu anafahamu koti inamaanisha nini kwa watu. Na ndio maana huwa nanunua koti na agiza zinatoka Italy.
Na kwa nini uliamua kujiingiza kwenye mziki wa gospel zaidi sana? Kwa sababu kuna vijana wengi waliamua kuanza kuimba nyimbo hizi za secular, lakini wewe uliamua kumtumikia Mungu. Kwa nini zaidi sana?
Ya, asante sana, ni swali nzuri. Kitu naweza sema ni kusema kwamba mimi nilipenda gospel tangu ningali mtoto mdogo, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mtu nilikuwa ninaimba kwaya, na nilivyoimba kwaya sikupenda kuchanganya mambo mengine, kwa sababu kwaya nilikuwa najua namtumikia nani, na ndio nikaona no, nivirete niingie gospel, na ndio mpaka hivi naimba gospel. Na tukiangalia aliyetupa sauti ni Mungu, na nikirudishia sifa na sauti na mambo mengine nitakuwa kama sina shukrani. Kwa hiyo sauti yangu nimetumikisha kuimba gospel kwa sababu nirudishe yule aliyenipa sauti.
Wow.
Ndio maana niliingia gospel.
Jack Idi, wewe ni baba wa familia.
Ndio, mimi ni baba wa familia.
Mke na watoto kama wangapi?
Mimi nina watoto wanne. Nimebarikiwa vile vile ninavyokuambia, hii kazi ya Mungu tunaichapa, tunakuaga baraka nyingi sana.
Sana.
Niko na watoto wa kike wawili, na Mungu akaona kwamba haitoshi, akaniongezea dabu ya wa vijana wawili. Kwa hiyo sasa hivi na watoto 4, baba sasa hivi.
Baba mapacha. Yaani kule kwetu DRC tunasema nyasa.
Nyasa, yani hapa hivi nilibadilisha majina.
Masa. Umekuwa masa.
Kila watu wananiita lugha yao.
Masa.
Masa vingine ya baadaye, kila yote napokea kwa sababu tayari Mungu ndio ameona nibadilishwe majina.
Ya baadaye ni kama lugha ya wapi?
Naitwa maru, yani naitwa, kila mtu ananiita kilugha chao, kwa hiyo mimi napokea.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana kaka yetu. So brother Idi, shabaha na kiini ya sisi kufika mahali hapa kwako ni kwa ajili ya ngoma ambayo umerelease siku hizi mbili hapa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaitwa YouTube na mitandao mingine kama vile TikTok. Tumeenda kuona ngoma kali sana. Hiyo ngoma brother Idi, hiyo tuseme hiyo idea ya kuunda ngoma hiyo uliipata pataje?
Nashukuru unauliza vizuri. Hii idea ya hii ngoma ambayo imetoka sasa hivi na trend sana kwenye YouTube na TikTok, nilipataga nilikujaga kaa nyumbani nikawaza ya kwamba kwani Mungu kafia wanani? Mungu ametufia sisi. Na ile damu yake yenye alikubali itoke tu, ilitoka kwa ajili yetu. Kwa nini nisiimbi ili watu wajue ya kwamba Mungu alitufia sisi, na ndio maana leo tunakombolewa. Kwa sababu tukikumbuka dhambi ambazo tulikuwa tunafanya kabla Mungu hajakuja ilikuwa mingi. Lakini alivyokuja alikuja kuweka wazi ya kujua kwamba sisi tumjue kama Yesu yupo. Nikaja kuona na lazima niimbe hii nyimbo ili niwape watu message ya kwamba Mungu alikuja kwa ajili yetu na akapigwa kwa ajili yetu, na tumekombolewa kwa sababu ya kupigwa kwake.
Ndiyo.
Ndio.
So wadau, wapenzi watazamaji wa Power TV wherever you are, tunapatikana maeneo ya Sweden hapa tulipo. Na ukitaka interview ama ukitaka video yoyote ile ambayo unahitaji sisi tuje tukufanyie, tuite tu. Tunapatikana maeneo ya YouTube, TikTok, Twitter kwa jina hilo hilo la Power TV. Kwa hivyo ukiingia huko utapata video zetu au namba zetu za simu, pia unaweza ukatupigia kwa ajili ya Ya mawasiliano na kazi mbalimbali, hata kama ni wedding nini tunazifanya zote. Na siku ya leo tuko naye kaka yetu mkali na kwambia, ambaye alianzisha gospel maeneo ya hapa Sweden. So kaka Jack Idi, unaweza ukawaambia wadau haja ama watazamaji ama washabiki wako wale ambao wanapenda kufuatilia ama kusikiliza nyimbo zako, unaweza ukawaambia kitu gani ili nao wapatwe na ule mshauko wa kusema do, na mimi naweza nikadu kitu kama na hichi?
Yeah, anyway, mimi kitu ambacho naweza kuambia ni kusema kwamba nashukuru kwa mapokezi yao, wanapokea kazi yangu vizuri na sina kitu cha kuwapa, lakini Mungu ataendelea kuwalipa, na hii kazi tunayotumika ni ya Mungu, sio yangu, lakini tunatangaza injili ya Mungu ili watu wajue Mungu yupo na kweli yupo. Kwa hiyo nashukuru na waendelee kuwa wanapokea kazi yangu na nitawatolea vitu vizuri. Yaani kila mwezi nitakuwa natoa video ili washabiki zangu wa enjoy.
Wa enjoy.
Kwa hiyo nahitaji support yako, wani support.
Na kuna ngoma moja ulitoa ambayo inaitwa Na Enjoy. Hiyo ngoma naipendaga sana. So kaka Jack Idi, labda watu wangependa kusikia sauti yako live, hata ile ya kusema studioni huko, unaweza ukawaambia kidogo hivi kuhusiana na hii ngoma ambayo imeisha imepita siku hizi mbili.
Inawezekana?
Yeah.
Asante sana. Yesu kajitoa msalabani ili mimi na wewe tukombolewe. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuteswa kwake sisi twakombolewa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuteswa kwake sisi twakombolewa. Damu yake ya thamani imetukomboa. Thank you so much. Thank you so much.
Bravo, bravo, bravo sana brother Jack Idi. Huyu alikuwa ni brother Jack Idi kutoka maeneo ya Stockholm, hapa ndo anapoishi au tunaweza tukasema anaishi Sweden moja hiyo. Ndugu yangu mtazamaji wa Power TV, usikose kufuatilia vipindi vyetu kila mara tunapokuletea vipindi kama na hivi vya interview na vinginevyo. Tumeshukuru sana kuwa pamoja nasi. Labda unaweza ukawa na kitu kingine ambacho unaweza ukakiongezea kwa wadau wako.
Ya kitu ambao naweza kuongezea ni kusema kwamba tayari nimetoa video mpya na video inaandikwa kwamba Kaniokoa by Jack Idi, na ningependa waende kuiangalia, kuitazama na itawabariki vile vile, na wasikose kushare kwa marafiki na kusubscribe. Inakuwa inatupatia sisi nguvu na kulike. Wanaposhare kitu, watu wanapoona, wanapobarikiwa, huwa ni furaha yetu sisi. Na naomba sana wasapoti kazi yangu na nitawaletea vizuri. Na asanteni sana kwa wote ambao walikuwa wananitazama na kunisikiliza siku ya leo.
Dab, big up sana mtu wangu. Hii ni Power TV kutoka maeneo ya Sweden, ndio tunapopatikana, ndivyo tunavyokueleza. Na kwenye mic nimekuambia ni Uwezo Power, mtoto wa mama. Nyuma kamera tuko naye Olomwene pamoja na Bienvendo, watu ambao wanatushikia kamera kwa siku ya leo. Labda kabla hatujaenda nyumbani, basi twende tusikilize ngoma ya brother Jack Idi, tuione tu kidogo, hata kwa dakika moja tu hivi tusikilize basi. Ba.
Il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, Jésus m'a sauvé.
Yesu kajitoa msalabani ili mimi na wewe tukombolewe. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuteswa kwake sisi twakombolewa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuteswa kwake sisi twakombolewa. Damu yake ya thamani imetukomboa, kwa damu yake ya thamani tumewekwa huru. Damu yake ya thamani imetukomboa, kwa damu yake ya thamani tumewekwa huru.
Il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé, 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 Il m'a sauvé, Jésus m'a sauvé,
Yangu. Historia yangu. Bwana Yesu amebadili historia yangu. Historia yangu. Sasa niko huru, niko huru, furaha ya wokovu wake yanitawala. Furaha ya wokovu wake yanitawala.
Relax. Anakuambia relax. Bwana Jack Idi anakuambia relax, usiwe na mawazo, usiwe na vinyongo, usiwe na nini. Yes, huyu ni msanii wetu kutoka maeneo ya Sweden bwana. Hapa kumbe kuna wasanii wakali. Ndugu yangu, hatuna mengi ya kuongea, tumekushukuru sana kuwa pamoja nasi, mtazamaji wa Power TV. Pia nami nakuomba zaidi sana usikose kuwa unafuatilia vipindi vyetu kwa ajili ya kupata taarifa ama mahabari mengi kutoka maeneo ya Sweden. Asante sana na Mungu azidi kukubariki. Twende basi nyumbani tukapige ugali na supu. Najua ndo wetu sisi wa Kongo bana tunapenda sana hiyo. Big up sana. Asante sana kaka yetu. Tuko pamoja.
Nashukuru na muendelee kuja. Thank you.